Nimesema sihitaji kuelewa lolote lile. Naomba ufate ninachokisema. Na wala sitaki maelezo yoyote. Mimi nimeshakuozesha kwa huyo mwanaume uliyekuwa unamtaka. Na nilishakwambia mara nyingi kwamba siku yoyote nikikukuta umesimama na mwanaume kiasara hasara, sitotaka mambo mengi. Mimi dini naijua, nitawafungisha ndoa mimi mwenyewe. Unakumbuka nilikwambia? Sasa hivyo basi, huyu ndio mumeo. Atakapokwenda na wewe utaenda naye. Nyumbani utakuja kutembea. Nimemaliza. Niliyakumbuka maneno ya babangu aliyoyasema siku 4 zilizopita. Maneno ambayo yaliniumiza sana moyo wangu. Nikajiona sina thamani kwa wazazi wangu tena. Ama wamenichukuliaje ni mimi mpaka kufikia kuniozesha ndoa ya mkeka, kwamba sijatulia sana au vipi? Mbona mimi najiheshimu sana, sina kesi za ajabu ajabu, sijihusishi na mapenzi, yani licha ya kutokujihusisha na habari za ajabu ajabu, leo hii ndio kuniozesha ndoa ya mkeka na mwanaume ambaye sina mahusiano naye wala ukaribu naye, zaidi tu namuona mara chache sana akija kijijini kwetu kusalimia ndugu zake ambao walikuwa ni majirani zetu, ambao mzee wa huo mji yeye alikuwa akimuita mjomba. Kwa hiyo kitendo cha mimi kusimama naye na kumsikiliza anataka kuniambia nini, ndio kwamba najihusisha naye katika mahusiano. Babangu mbona anatanguliza ukali na ubepari katika kitu ambacho ni hamna? Nilumia sana ujue. Yaani ni ndoa gani hii ambayo haina tarumbeta, haina mdundiko wala muziki, hata sare hakuna? Yaani ndoa chukuchuku, haijadamshi kabisa, naweza nikasema hivyo. Mbona kama lilikuwa sio lengo langu, sio mipango yangu, inakuwaje kuwaje? Sasa nikiwa naendelea kuwazua, nilikuja kushtuliwa na sauti ya mwanaume aliyekuwa pembeni yangu, ambaye ndio mume wangu eti huu nilikuwa nimeozeshwa naye. Alikuwa anaitwa Hakim. Akawa ameniambia kwamba tumefika mwisho wa safari yetu, safari ambayo ilikomea stendi kuu ya mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam kwa kipindi hicho kutokea mkoani Tanga. Ilinibidi niwe makini nisije kupotezana naye, japokuwa mimi ni mjeuri kabisa na nilikuwa na kiburi cha kufa mtu. Alafu nilikuwa nina nyodo plus nilikuwa na ringa. Kwenye miji ya watu nilikuwa sihitaji kuleta mbwembwe. Nikipotea je, itakuwaje? Sasa hivyo basi nilikuwa ni mtii sana kwake. Tulishuka tukapanda katika taxi alikuwa amekodi na kuweza kutufikisha nyumbani. Wakati huo mimi nilikuwa niko zangu kimya, wala sina hata story naye. Na hapo nilikuwa nasema nitakunyoosha wewe mpaka ujute kukubali kunioa, nitakunyoosha ninapokuambia. Hauwezi kunioa kizembe kizembe alafu mimi nikuchekee tu. Mbona na nyinyi mtashuhudia? Msikilizaji, si tupo, twende. Alafu kumbe sijajitambulisha kabisa, mnataka mniue. Na hamsemi. Bwana, mimi kwa jina langu natambulika kama Kuluthum, mzaliwa wa Tanga. Nina miaka 19, elimu yangu nimeisha kidato cha 4. Nilipata zangu pasi na sijui ya mkaa, sijui ya umeme, mimi ndo sijui. Yaani nilifeli, msijifanye kwamba hamjanielewa. Hivyo unajua kusoma tuwaachie wenye vichwa vyao vya kusoma. Mimi nilifanya tu kwa sindikizo wenzangu shule. Huo ndo ukweli. Vitu vingi sana nilikuwa hata sivielewi. Mfano, karibu ni somo la namba, hisabati. Nilikuwa naambulia max 15, 0, 5, yaani hapo ndo nimejitahidi mno kwenye 15. Yaani kiufupi mimi na somo la mathematics tulipeana mkono wa kwaheri. Pale herufi nazo zilipoamua kujiingiza, mara sijui tafuta thamani ya x, mara sijui xy zimefanyaje. Kwanza somo linabadilika badilika majina, we hauogopi? Mara hesabu, mara hisabati, mara mathematics. Lakini nilikuwa bingwa sana wa kuimbisha nyimbo zile, dereva tumwage, hapo laza. Sasa tukiwa tunaenda safari sometimes za kimasomo ama za kuelekea kuogelea, zile za tua. Lakini ndio hivyo, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kuimba majisongi mengi sana wakati wa kukimbizana katika ruti kama hizo. Hebu tuishie hapo bwana. Na kuhusu CV yangu ndo hiyo, nisije kuja kutoa siri zangu zingine.
Alafu mkaanza kujikuta ehe, vipi tena Kuluthum, mbona kama hivyo? Sasa mimi kwetu tumezaliwa wanne tu, na mimi ndo msichana pekee kwetu, yani last born. Wenzangu wote watatu ni wa kiume, Salum, Halidi na Mustafa. Babangu ni mkali kidogo na inahitaji moyo sana kumzoea. Ila ndo hivyo, nimekwisha kumzoea kwa kweli. Ana sheria kali mno mkononi. Licha ukali wake wote ambao hauzoeleki, hii ya kuniozesha ndio ambayo naweza nikasema kwamba alinivunja vunja moyo wangu. Yaani jamani, hata ajali mwanae nitaenda kuishi maisha yapi huko na hakimu? Lakini ndo hivyo, sina jinsi, ndo nimekwisha kuolewa hivyo, na hata nyumbani nilikwisha kutoka, sasa niko Dar es Salaam kutumikia ndoa yangu jamani. Basi bwana, usafiri ule wa taxi ulitufikisha kwenye nyumba moja kifahari kubwa nzuri. Nikabaki kushangaa shangaa tu pale. Akaniambia tumekwisha kufika, shuka sasa tuingie ndani. Aliniambia Hakim, mume wangu wa ndoa ya mkeka. Nikamwambia sawa. Nilishuka naye mwenyewe akashuka, akalipa pesa usafiri, akabonyeza swichi pale ya getini pale nje, ikapiga kengele humo ndani, ikiashiria kwamba kuna mtu alikuwa anapiga hodi. Akawa ametoka mkaka mmoja hivi, akatukaribisha, akapokea mizigo. Mimi sikuwa na mzigo mkubwa sana, lakini ni kibegi kidogo tu. Sasa nibebe nini? Minguo, miviatu au mibegi kwa raha gani nilizokuwa nazo? Ndoa ya mkeka. Kwanza hakimu alisema kwamba ataenda kuninunulia. Tukishafika sasa tushafika. Basi tukawa tumeingia ndani, tukafika pale sebleni. Mimi nilikaa katika sofa moja, Hakimu akakaa katika sofa lingine. Asa yule kaka alikuwa ametupokea alipeleka mizigo yetu vizuri, sijui ndo chumbani itafahamika. Kuluthum. Abe? Karibu, hapa ndo nyumbani kwangu. Hakimu alianza kuniongelesha. Nikamwambia asante. Nilijibu kifupi tu, huwa sipendi kuwa na majibu marefu sana. Lakini babangu amejua kunikomesha kabisa. Mara kidogo yule kaka akawa amerudi pale sebuleni na kutuambia kwamba jamani, mimi nilikwisha kuandaa chakula kwa ajili yenu, hivyo basi karibuni sana mezani. Oh, asante sana, tunashukuru. Sawa. Okay, poa basi, mimi niko nje brother. Haina noma, poa poa, but huyu anaitwa Kuluthum, ni mwanafamilia wetu mpya. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa, hivyo basi ushirikiano ni jambo kubwa sana la kumpatia. Karibu sana Kuluthum, mimi naitwa Joel. Asante. Sawa, mimi niko nje basi. Okay, poa. Aliondoka Joel. Kuluthum, najua umechoka sana, hivyo basi twende ukapate chakula kwanza na kisha upumzike. Ah, mimi nimeshiba. Ah, umeshiba nini wewe? Umekula wapi? Umekula nini baba? Ah, sijisikii kula tu, nataka kuoga. Okay, sawa. Basi twende nikuonyeshe bathroom. Then tutakula au vipi? Akawa amenyanyuka na mimi nikamfuata kwa nyuma mpaka chumbani. Hiki ni chumba cha nani? Cha kwangu hiki. Sasa kwa nini ule kaka ameingia? Huwa anaingia, amekwisha kuzoea. Ni mfanyakazi wangu lakini tunaishi kama ndugu, hivyo basi kazoea. Lakini pia kuna mlinzi hapa, huwa anakuja jioni, asubuhi anaondoka. Ndio ingia chumbani kwako? Nyie? Yaani msikilizaji, mgeni mimi ndo nimefika siku ya leo. Hata masaa 4 hajapita. Alafu nataka niweze kuwapangia watu maisha yao. Akaniambia sorry, kwa wakati huo tukiwa tunaishi wenyewe tu. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu nimekwisha kuoa hatuweza kuingia ndani. Nikamwambia sawa, mimi nataka kuoga basi. Alinywesha bafu, alafu akawa ametoka. Nikasema hivi, huyu mimi simpendi na sijamridhia kabisa. Inabidi nisilale naye chumba kimoja. Sitaki niguse kabisa. Anipe chumba kingine ndipo nikaoge. Nimwambie tu, manake nyumba ni kubwa sana, au nipewe chumba changu? Uongo dhambi, sihitaji kukaa naye katika chumba kimoja, hata kama amenioa lakini sijamridhia. Kwa hiyo nilioga na kisha nilikuwa nimebadilisha nguo, nilikuwa nazo chache. Nilishawaambia. Nikachukua simu kuona kama nilikuwa nimepigiwa, lakini sikukuta kitu chochote. Yaani wazazi hata kuulizia kama nimefika salama. Na kweli wamejua kunitupa. Kwa hiyo niliona ngoja tu niwapigie simu. Nilitafuta namba ya mama, nikapiga simu akapokea. Nikamwambia shikamoo mama, akasema marhaba, vipi mmefika salama? Manake nilikuwa nimemwagiza mtu vocha ili nipate kukupigia. Nikaona kumbe mama ananijali. Nikamwambia mama, Tumefika salama tu. Vipi mazingira huko? Nikamwambia yako vizuri. Akasema oh, basi sawa tutaongea zaidi. Nikamwambia sawa mama, ila nini tena? Nikamwambia au basi. Nilitaka nimlalamikie mama, lakini nikaona kama alishindwa kunitetea nikiwa huko nyumbani. Sasa hivi ndo atanisaidia nini sasa? Niko Dar es Salaam. Niliona nimwache tu. Lakini kawa nimesema kwamba humu ndani simalizi hata mwezi. Hakimu atanirudisha kwetu. Nilitoka mule chumbani, nikaenda sebuleni alipokuwa hakimu. Akaniambia Kuluthum, njoo ule sasa. Nikamwambia sawa, lakini naomba tu kuuliza. Akasema niulize tu, be free. Nikamwambia mimi nitalala wapi? Akasema mule chumbani kwangu. Nikamwambia mimi siwezi kulala chumba kimoja na wewe. Akaniuliza kwa nini? Kwani kuna tatizo? Nikamwambia nimekwambia tu siwezi. Akasema sawa, hakuna shida, vyumba vipo, utalala kingine. Najua haujapenda hili jambo, lakini kiukweli mimi nimeridhia tu na ninakupenda sana. Lakini pia samahani kwa kilichotokea, sikuweza kupinga uamuzi wa babako. Hivyo hata usiwe na shaka tu na usijione kama umepoteza muda, umepoteza sijui future yako. Kesho mimi nitakupeleka ukamwone mama yangu, anakaa sehemu nyingine. Hivyo basi nikuombe tu uwe na amani. Nikawa nimemwambia poa. Yaani maelezo yake yote nikamjibu poa. Akasema haya basi tule. Tulipakua chakula tukaanza kula. Muda kidogo mjombake kutoka Tanga akawa amempigia simu. Akamuuliza habari za safari. Akamwambia nzuri tu, tulifika salama. Kwa tulikula tukamaliza, nikawa nimetulia. Nikawa na chati na brother yangu anaitwa Mustafa. Ninemfuatia huyo, ndio nilikuwa naelewana naye sana. Akawa anasisitiza niwe makini sana, kama kukiwa kuna tatizo nimwambie. Nikaona fadhali hata kaka Mustafa ananijali sana kuliko hata wazazi wangu. Na huyo Salum na Khalidi, sio sana. Yaani tulichati na kakangu huyo Mustafa, nikamwambia vitu vingi sana kweli kweli. Basi nikamwambia kaka, naomba tu tuchati, maanake najihisi upweke sana. Na hapo nilikuwa nahisi kama familia imenitenga. Akasema no, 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 no. Usiseme hivyo my sister, mimi niko hapa na usijione mpweke kiasi hicho. Nikamwambia sawa kaka, mimi nitashukuru kama kila siku utakuwa angalau unanikumbuka. Akasema kuhusiana na hilo swala, wala hata usitie shaka kabisa, mimi niko kwa ajili yako bwana. Niko kwa ajili yako dadangu. Nikamwambia sawa. Tulichati sana msikilizaji mpaka simu ikawa imeisha chaji. Nikawa najifikiria nitaanzaje kuweka chaji, maanake Hakim na Joeli walikuwa wanaangalia TV hapo sebuleni na sitaki kuzungumza nao. Nikasema nitaenda kuchaji tu nikienda kulala. Natamani kumwambia Hakimu, muda unaenda mbona hata hanionyeshi kabisa chumba cha kulala. Lakini nikawa naona sio kabisa kumwambia jambo hilo mbele ya Joel. Nikanyamaza kimya. Tukala pale kwa pamoja, tukaendelea kuangalia TV. Nashukuru sana Joel akawa amejiongeza na kuaga kwamba anaelekea kulala. Alitutakia usiku mwema na kuondoka. Sasa tuko tumebaki mimi na huyu jamaa. Hakim akaniambiaje? Kuluthum. Nikasema be, hivi haujachoka ukapumzike? Nikamwambia nimechoka. Na hapo alikuwa anauliza swali au alikuwa anauliza majibu? Akasema ndio unahitaji kulala chumba kingine? Anyway, ngoja nije. Alinyanyuka na kwenda katika chumba chake, akarudi na funguo ya chumba kingine na kunipeleka akawa amefungua na kuniambia kwamba nilale humo. Kulikuwa ni pasafi mno, ila tu aliniambia nibadilishe shuka ziko katika kabati na kisha kunitakia usiku mwema. Nikaweka kwanza simu chaji, nikamtakia kweli usiku mwema na kisha nikalala. Kutokana na uchovu wa safari ambao nilikuwa nao, kwa usiku sikushtuka hata kidogo mpaka asubuhi kulipokucha. Kijua cha asubuhi kilishaanza kuchomoza. Nilienda kuoga kwanza, nitoke nje nifanye kazi, japokuwa nilikuwa siipendi sana hii ndoa, lakini lazima tu nijishughulishe bwana na kazi za pale nyumbani. Cha ajabu nilikuta Joel kashafanya kazi zote hadi chai tayari kabisa. Aibuje jamani? Nikaanza kujibaraguza pale, mara oh, ungeniamsha. Akanijibu eti nisijali, mi bado ni mgeni, pengine nilikuwa nimechoka. Au alidhani kwamba nilikuwa na shughuli za usiku na kakake au wapi? Mimi sikulala naye hata chumba kimoja. Siliwi kizembe kizembe bwana, pumbavu zake asiweze kunihisi vibaya. Hakimu naye muda huo alikuwa ameamka, akawa ameniambia kwamba tunywe chai na kisha twende mjini kwa ajili ya kununua nguo na vitu vingine, na twende akanitambulisha kwa mamake. Nikawaza, hivi mtu mwenyewe simpendi jamani, nikanunuliwa naye vitu ni sawa kweli? Lakini kikataa nitakuwaje? Na nguo zile zile nilizokuja nazo kutoka huko Mbwinde, kijijini.
Nitakuwa kama Benteni jamani. Eti wewe kuweza. Kwanza sijamuomba ninunulie, yeye mwenyewe tu kanishobokea au vibana. Yeye amejiamulia vitu. Sasa tulikuwa tunakunywa pale chai, Joel akawa amepigiwa simu na kupata taarifa za msiba kwamba babake amefariki. Inauma sana. Kwa tulimpatia pole na hakimu akawa amemwambia kwamba inabidi tukiwa huko mjini amkatie tiketi kabisa na kesho safari apate kusafiri kwenda msibani Mbeya kumzika babake. Anatamani kwenda naye lakini likizo yake imekwisha na kesho kutwa anatakiwa kuripoti kazini. Alisema hivyo. Hivyo basi Joeli ataenda tu, alafu yeye ataenda mara moja kwenda kuwapa pole weekend ijayo. Joeli akawa ameelewa. Mimi na hakimu tulikuwa tumetoka pale nyumbani tukaelekea mjini. Joeli akabaki nyumbani ili pia ajiandae na safari ya kuelekea mkoani Mbeya kwa ajili ya msiba wa babake. Basi bwana, tukawa tumefika mjini tukanunua nguo, viatu na vitu vyangu vingine. Na kisha tukaenda kwa mama yake ambaye ni mama yangu mkwe. Akawa ametupokea vizuri mno mpaka nilimpenda. Lakini mwanae simpendi kabisa, hilo mkumbuke. Akawa ameniambia kwamba niwe na amani tu, atatuandalia sherehe, maanake ana vikundi vya wamama wenzie. Haiwezekani harusi ya mwanae iwe kizembe tu. Japokuwa imepita ya ghafla, lakini sijali kabisa, niko mikono salama. Na tena na kwetu mahari lazima itolewe, ndoa iende kisheria zaidi, sio ndoa ya mkeka. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nilimuitikia mama, kwa kweli siwezi kabisa kumuelezea. Alikuwa ni mtu mkarimu, mwema, mcheshi. Lakini pia hata kwangu mimi moyoni sikuweza kabisa kumwambia kwamba mwanao mimi bado simpendi, ndo hivyo tu, ndo mkeka. Basi tukarudi nyumbani. Joel akawa amepatiwa tiketi yake na pesa kidogo. Nilichogundua, hakimu ni mpole alafu ana moyo wa upendo sana. Alimtakia safari njema Joel. Mimi nilikuwa nimeingia na mizigo yangu chumbani, nikaanza kabisa kujaribisha moja baada ya nyingine. Manake huko dukani sikujaribu vizuri. Zilinitoa vizuri, ilitoka shkopa, yale zote zilikuwepo ziko bomba, huwezi kujua kabisa kama mwenyewe ameninunulia ambaye simpendi. Yaani hauwezi kujua. Na tena sasa zingine alikuwa amenichagulia mwenyewe, lakini ndo kumpenda simpendi. Basi bwana. Siku iliyofuata asubuhi tena nilikuta Joel kashaamka, ameandaa chai, akawa ameniaga kwamba ananikimbia kidogo, lakini atarudi akimaliza msiba. Nilimuomba namba yake ya simu, alinipatia. Hakimu naye ndo alikuwa anaenda kazini muda huo. Akawa ameniambia nibaki salama na nimsamehe sana, ananiacha peke yangu. Nikamwambia kila kitu kitakuwa sawa. Akaniuliza vipi kuhusiana na chakula, nikamwambia kila kitu kipo na nitapika. Kwa hiyo wewe nenda tu kazini. Hata mimi yaani hainiumi hata kidogo. Akawa ameniambia nimpatie namba yangu ya simu, atanipigia au kukiwa kuna kitu nahitaji nisisite kumtafuta katika simu. Kwa hiyo nilimpatia simu andike namba yake, nitambipu apate ya kwangu pia. Lakini alipoondoka sikumbipu wala kusave namba yake. Nikawa nimecancel. Hebu just imagine. Naishi naye ndo mume wangu wa ndoa. Ndoa hata kama ndio ya mkeka, lakini hata namba yake ya simu sikuwa nayo. Na ya kwangu hana. Sitaki mazoea naye bana. Nilikaa zangu kuchati na kaka. Tatizo likaja nilipojigundua kwamba natakiwa kupika na kuangalia vitu vya kupika vipo katika friji. Kulikuwa kuna samaki, kulikuwa kuna nyama, unga pamoja na mchele. Viungo, sijui mafuta vipo, halafu siwezi kuwasha jiko la gesi. Na ushamba wangu wote naumbuka mjini. Nikawa nimetafuta mkaa humo humo ndani. Nilitafuta mpaka nilikonda. Jamani, kwani hawa watu hawapiki mkaa? Namba ya hakimu nimefuta. Nikaona nimpigie Joel na mwenyewe hapokei simu. Njaa muda huo ilikuwa inanikereketa vizuri tu, inaniuma kweli kweli, kiburi kimeniponza. Na huko sasa hakimu sasa atarudi akizani kwamba kuna mtu amepika chakula. Sasa nikaanza kuwaza jamani itakuwaje? Nilichanganyikiwa. Nikaona hapa naiona dalili ya kushinda njaa. Nilikuwa na pesa katika simu. Nikatoka pale ndani nikasema kwamba nikanunue tu mkaa nije nipikie, nisije kuwasha gesi, nitalipua nyumba ya watu. Mi bado mgeni. Nikawa nimeenda kule nyumba ya pili kwenda kuulizia wapi kwa wakala ili nikatoe pesa yangu ninunue mkaa. Nikielekezwa hapa kwa mbali, lakini bahati nzuri nikawa nimefanikiwa kuona mahali wanauza mkaa. Nikanunua haraka haraka nikarudi nyumbani. Niulizeni sasa jiko la kupikia nalo. We, kumbe napo jiko hakuna. Nikasema mbona kama huu ni mkosi ndani. Nilitafuta sana silioni. Kama wana dalili kabisa za kuwa hata na jiko la mkaa humu ndani. Walikuwa hawana. Bora tu hata ningenunua chips ningekula.
Pesa nimekwisha kutoa. Au nile huu mkaa? Nimpigie nani sasa nielekeze kwamba ni namna gani ya kuwasha gesi unafanya hivi? Na hapo muda huo njaa inanimaliza. Mara msikilizaji, nilikuwa nimeona Joli ananipigia simu. Nilishukuru, ni heri nimwambie anielekeze lilipo jiko. Nikawa nimepokea simu. Nikasikia hello Shem, samani, nilikuwa nimepitiwa na usingizi, yani sijasikia kitu kabisa. Yani sijasikia kabisa kama simu inaita. Kwa I'm so sorry. Nikamwambia sawa, hata usijali. Nilikuwa nataka tu nikuulize kwamba mkaa pamoja na jiko napata wapi humu ndani sivioni. Akaniambia mkaa na jiko la nini? La mkaa? Nikamwambia la mkaa. Akaniambia oh, mkaa upo store ya nje. Lakini bahati mbaya ile store imefungwa. Hatujapikia siku nyingi sana mkaa, na hata jiko lipo huko huko store. Kwa hiyo huwezi kuvipata, labda bro angekuwepo hapo akufungulie shem. So labda ndio hivyo. Kwani kwa nini utumie sasa jiko la mkaa? Angalia la gesi lipo. Mimi nishazoea bwana gesi bwana. Yaani jiko la mkaa nilikwisha kulisahau kitambo. Nikamwambia yani nimeanza kupika, bahati mbaya gesi imeisha. Niliongopa. Akaniambia oh, pole sana. Lakini hawa watu hawa watakuwa wameniibia gesi. Nimejaza hivi karibuni tu. But pole sana maskini shemeji. Ngoja nimpigie, kuna jamaa fulani hivi ndio huwa anatuletea. So nitamwambia awai mapema sana, manake sasa hivi ukisema umsubirie bro, utachelewa kupika shemeji. Sawa, mimi nitashukuru sana. Niliona tabu iko pale pale. Inaletwa gesi nyingine ya Arabi. Mimi nitaishi nayo vipi? Nyumba watu ikilipuka? Ikilipuka manake inakuwa ni gesi ya pili. Mara simu ikaanza kuita, namba ni mpya kabisa. Na mara kadhaa huwa sipendi kupokea namba ngeni. Nikasikia hello Kuluthum, mimi ni Hakimu. Nikamwambia sawa, niambie. Jolie amenitafuta na kuniambia kwamba una tatizo hapo nyumbani kidogo. Nisha solve, kuna mtu atakuletea gesi muda sio mrefu. Na kitu kingine pika tu cha kukutosha wewe. Usiku tutaagiza chakula. Ila mbona haukunitafuta, nilikupatia namba yangu ya simu. Nikamwambia nilisahau nilivyokusevu na ndio maana nikawa nimemtafuta Joel. Akaniambia okay basi. Kuna kingine? Nikamwambia hakuna. Sawa, uwe na wakati mwema, baadaye kidogo. Nikamwambia poa. Alikata simu. Baada ya dakika kama 10 nikawa nimesikia kengele, nikajua ehe, ndio gesi imeletwa. Na wala hata sikukosea. Alikuwa ni mdada ameleta gesi. Nikawa nimemwomba dada, naomba nielekeze jinsi ya kuwasha na kuzima. Maanake sikutaka kabisa kujipendekeza nielekeze Hakimu. Sikutaka ajue kwamba mimi ni Azonto. Alafu na mpango wa kumfanyia visa, sitaki kabisa kujishusha mapema kiasi hicho, sitaki. Lakini tatizo kwetu hatutumii haya mambo. Ningelijulia wapi? Yule dada akawa amenielekeza vizuri kila kitu, nikawa nimemshukuru, akaondoka. Mimi nikaamua nichemshe ndizi tu kwa haraka haraka nile. Maanake njaa niliyokuwa nayo ilikuwa ni hatari jamani. Sasa majira saa 12 za jioni Hakimu akawa amerudi nyumbani. Akanisalimia, yani nilimuitikia kiunyonge sana. Akaniuliza nini shida? Nikamwambia ujue mimi sijapenda kabisa kile kitu alichokifanya babangu. Na ingekuwa ni amri yangu mimi natamani kabisa hata uniache. Oh, Kuluthum, I know that. Lakini nimekuhakikishia kwamba sijakubali ile ndoa aliyotufungisha baba yako kwa bahati mbaya. Bali nimeiridhia kwa sababu nakupenda. Sipo na wewe hapa kwa sababu ya baba yako kataka, lakini mimi pia nimependa, si mara kibao. Nilikwisha kukuambia hilo jambo. Si mara chache pia, ni mara nyingi mno nakuambia kwamba nakupenda. Sasa ndo umeongea nini? Mimi nataka uniache bwana. Sikupendi. Yaani sio nisemeje. Kwanza alafu ni mkubwa kwangu mimi, mimi ni mdogo, sio mdogo, kadogo. Yaani msikilizaji, kiufupi nilikuwa naona kabisa hatuendani. Mimi kadogo hivyo, pisi fupi fupi, alafu yeye ni giant, mwili wa mazoezi mkubwa, mtu kaenda hewani, mimi kama mdogo wake vile. Ah, Kuluthum una vituko mama, kwamba kila kitu chako ni kidogo, sio? Mimi siwezi kukuacha wallahi, nakupenda na nitakufundisha kunipenda pia. Na ninaweza kusema kwamba hautojutia kujuana na mimi. Hautojutia. Nikamwambia hivi ukoje? Mimi sikupendi. Hivi wewe tuseme kwamba kwa ukubwa wako huu haujui madhara ya kumpenda mtu asiyekupenda? Hauogopi? Hata mtu anaweza kukufanyia kitu kibaya, wewe hauogopi? Wala hauwezi kufikia huko mama, lakini pia nakuahidi kitu kimoja. Mimi sikuachi walai. Wewe ndio yule wa kwangu niliyekuwa nimepangiwa na Mungu. By the way, niliongea na mama kama ameniambia kwamba Kwa sababu Joel ameondoka, hivyo basi tumlete mtu mwingine wa kuweza kukusaidia kazi za hapa nyumbani. Manake hatujui Joel atachukua muda gani huko kwao mpaka kurudi, au tuache? Nikamwambia haina haja. Okay, sawa. Itachukua muda gani ndio utakuwa sawa? Nahitaji nikupatie majukumu rasmi hapa nyumbani pamoja na mambo mengine. Majukumu gani? Hivyo hujui tu, yani ungejua jinsi gani wewe unanikera. Sijui kwa nini unajipa nafasi sana katika maisha yangu. Hata huko mjini usingekuja na mimi. Nilinyanyuka nikiwa nimemwacha pale, nikiwa nimeenda zangu chumbani kwangu. Yaani huyu kaka nisipomfanya kitu kibaya sijui. Mimi simtaki, bado ananing'ang'ania king'ang'a. Nimfanye nini? Yaani natamani kulia. Akawa amekuja kunigongea kwamba nijiandae tutoke kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Nikamwambia nimeshiba mimi. Akasema kama sitaki kutoka basi ngoja apike tule. Sikumjibu kitu. Alipomaliza kupika akawa amekuja kunigongea tukale. Nikamgomea. Eti nimesusa kula na sikutoka kwa kweli. Nikalala vizuri tu. Nilikuja kushtuka majira saa 7. Njaa ilianza kuniuma. Nikasema ngoja tu nikaangalia chakula jikoni. Bwana we, kipaji cha kulala njaa sina. Nikikuta huko jikoni nahangaika na masufuria, ndipo nitakapoonekana kwamba siko serious na mnono wangu. Maanake kama ningekuwa nimenuna si ningekausha. Nilikuwa nimeenda bwana kukuta alikuwa amepika tambi. Nikapakua, nikachukua na soda, nikaenda kula chumbani kwangu. Nilipomaliza kula, nikawa nimeona uvivu kabisa kuvitoa vyombo. Vikalala huko huko chumbani. Na saa 10 za usiku tumbo la pili bwana likaanza mimi kwangu mimi. Likaanza kuniuma likisindikizwa na bonge la mvua lenye radi zake bwana. Mpaka nikawa naogopa. Tumbo linanyonga nahisi nakufa kweli kweli. Ni heri nimpigie simu hakimu aje au acha nife tu, sitaki kumsikia wala sitaki shobo. Basi mvua ilizidi kunipatia kero. Heri ingekuwa sina maumivu ningelala mno kwa siku hiyo. Yaani nilikuwa nasikia maumivu makali mpaka nahisi nitakufa humu ndani. Niliamua kushuka kitandani nikalala chini ya zulia. Natamani kumwita hakimu, lakini ujeuri wangu tu ndio umenikamata. Na simuiti. Sitotaka kumuita tena. Niliteseka wewe mpaka majira saa 12 kasoro za asubuhi. Usingizi ukanipitia. Sasa nikaja kushangaa naamshwa. Nikasikia Kuluthum, mbona kama umelala chini? Nilikurupuka nikamkuta hakimu mule chumbani kwangu. Alafu nilivyokuwa nimevaa sasa, yani kile kijikufuli cha ndani, na vile nilikuwa nimepagawa na maumivu, sikuwa nimejifunika hata shuka. Nilivuta shuka kwa haraka haraka nikawa nimejifunika. Nikamwambia, kwa nini umeingia chumbani kwangu bila hodi? Nilichukia, manake alikuwa ameziona saa 6 zangu. Akaniambia, naomba nisamehe mke, wewe umelala chini. Nikamwambia hakuna kitu, naomba utoke chumbani kwangu. Akasema sawa, acha mimi nijiandae kwenda kazini. Lakini vipi chakula kilikuwaje? Nikamwambia chakula kipi? Nilijifanya kumjibu tu kama sielewi ni kipi alikuwa anaulizia. Wakati niligundua tu kaona sahani na chupa ya soda mule chumbani kwangu. Akaniambia never mind, mimi naenda kazini, ngoja nikuletee pesa mahitaji. Nikajiuliza mahitaji gani humu ndani? Huu naye kwa kujishaua ndio nini sasa? Anadhani kwamba mimi nitampenda. Alitoka na mimi niko nimeinuka, niko nimekaa katika kitanda kuugulia maumivu yangu. Yaani ni kama vitu vilikuwa vinasokota tumboni kwangu. Mara akawa amerudi tena. Akaniambia, vipi mke wangu, una tatizo gani? Au unaumwa? Nikamwambia sina tatizo lolote lile. Machozi yalianza kunisaliti bwana na kuanza kunitoka taratibu. Akaniambia, ah bwana, embu acha masiara bwana. Una tatizo wakati unalia? Niambie bwana, tafadhali nijue. Nikamwambia mimi niko sawa tu. Niko sawa. Akaniambia, ah, embu please bwana, embu kwa wazi. Nitaondokaje kazini na uko katika hali? Nikamwambia mimi tumbo tu linaniuma. Akasema da, si pole sana. Limeanza majira saa ngapi wife? Nikamwambia usiku. Mbona hukuniita? I'm so sorry mama. Au nilipika chakula kibaya kimekuumiza? Au ni tumbo la kike? Nikamwambia mimi tumbo bana linaniuma tu.
Akaniambia ngoja basi nikutafutie dawa. Sawa eh? Nikamwambia bana, kwani jina langu wewe haulijui? Baby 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 nini yani? Baby care au? Akaniambia stop panic basi. Naomba ukaoge, nikupeleke hospitali au nikakusaidia kuoga. Nikamwambia mimi siumwi tumbo la kwenda hospitali. Akaniambia uko katika nyakati zako kama mwanamke. Nikamwambia bana, sikiliza, naomba utoke chumbani kwangu, sio lazima kila kitu kijue. Akaniambia lakini mimi ni mumeo, napaswa nijue. Mume wangu gani yani? Imeandikwa wapi kwamba wewe ni mume wa Kuluthum? Cheti kiko wapi? Ah, tusibishane basi mamangu. Unaumwa lakini usijali, mimi niko hapa kwa ajili yako. Wait, nakuja. Hakimu alitoka mule chumbani na mimi nikawa nimejikaza kwenda kuoga. Nilijistiri vizuri akawa amerudi tena. Hivi kwa nini haugongi hodi? Ukikuta mimi navaa? Jamani, okay sorry, sitarudia kufanya hivyo. Nimekuletea chai unywe. Ukishamaliza kunywa chai upate kunywa dawa, lakini pia nimekuletea na vitambaa, vijitaulo vya kivi vya kuweza kujistiri. Nikamwambia kwa nini mimi nimekwambia kwamba sina kijitaulo? Ah, kwani kuna ubaya gani kukuletea? Sasa ni nani aanze kumjibu mwenzake? Maanake nimekuuliza swali na wewe unaniuliza badala ya kunijibu. Tusibishane baba. Naomba please unywe chai, lakini pia unywe dawa kupunguza maumivu ya tumbo. Mimi sitaki kula. Itakuwa unapika hivi hivi? Ndio maana hata nimeumwa tumbo sana. Ni kweli. Sasa niambie nikanunue magengeni kweli? Chakula ambacho utakipenda? Ndio, kanunue chapati. Basi sawa. Acha mimi niende. Hivi kwanza unafanya nini mpaka saa hizi hapa? Kwa nini usiende kazini? Siendi kazini. Nimeshatoa taarifa kwamba siwezi kwenda kazini. Ikiwa wewe hapa nyumbani unaumwa na unabaki mwenyewe, kwa hiyo sio issue nzuri kwenda kazini. Wajifanya unajali sana eh? But mimi sikupendi na unalikumbuka hilo sijui. Hiyo haijalishi Kuluthum. Najua bado una hasira, lakini mimi naona ni kawaida tu. Nikanunua chapati na nini? Na kachumbari. Na chini waweke. Maanake umeamua tuwe vichaa sasa humu ndani. Alitoka na kwenda kununua hizo chapati. Mimi nilikuwa na visirani vyangu tu vya kuweza kukamata mwezi kama mtoto wa kike. Mbona atanikoma huyo? Nikaangalia ile chai aliyokuwa ameniletea, nikakuta ameweka na mikate pamoja na mayai. Nilianza kuvila. Sasa zile chapati alizokuwa ameenda kuzinunua, atakazokuja nazo ampelekee Zuchu tu. Zuchu huwa anadai chapati. Chapati, Akileta mimi nazikataa. Kwa nilikula kidogo tu nikawa nimeacha. Maanake tumbo nalo lilikwisha kuanza ukorofi. Nikalala, nikaanza kuugulia tumbo. Mama akawa amenipigia simu na kuniambia kwamba ameambiwa na hakimu kwamba mimi naumwa. Nilichukia kwa nini amwambie mamangu. Ngoja arudi. Mama alinipatia pole pale, nikamwambia kwamba nitamtafuta baadaye. Sijisikii vizuri kwa kweli. Hakimu akawa amerudi na chapati zake, nikamwambia mimi nishakula, nimeshiba bwana. Azile tu yeye mwenyewe. Alibaki ni mtu wa kugunaguna tu. Chakula ulichokisema kwamba kinakuumiza tumbo umekila tena. Mimi sikutaka kuendelea kuzungumza naye. Maana tumbo lilikuwa limekwisha kunichechemaa vibaya mno. Nilihisi utumbo kama unavutana humo tumboni kwa kweli. Hakimu akawa amekuja na maji vuguvugu na kuniambia kwamba anahitaji kunipunguzia maumivu ya tumbo. Mimi nilikuwa naumia sana, hivyo basi sikuweza hata kumbishia. Akaanza kunikanda tumboni. Huyu mkaka anajali. Mbona kama nikaanza kuona kama nafasi yangu nilikosaka kwa muda mrefu. Nikaumwaga na jitesekeaga mwenyewe tu, lakini leo hii kuna mtu yuko hapa ananipunguzia maumivu ya tumbo. Lakini hapana bwana, nipone tu nimuonyeshe mziki wake. Kwa hiyo niliona kama nimedhalilika sana kuolewa kienyeji mno, ndoa ya mkeka. Alafu nilikuwa namkaziaga, manake alikuwa anakuja tu Tanga mara kwa mara, akawa ananitaka na binamu zake akawaga amewambia, lakini mimi nikawaga sitaki. Hivyo basi sikutaka atambe. Kwa hiyo nimerukaruka, lakini mwisho wa siku amenipata kiurahisi. Alinikanda pale na kunimasaji kidogo mgongoni mpaka nakumbuka usingizi ulinipitia. Nilikuja kuamka nikamkuta amekaa pale chumbani kwangu Kwenye sofa alikuwa anasoma kitabu. Akaniuliza, vipi ushaamka? Na vipi tumbo sasa? Nikamwambia, kwa nini umemwambia mamangu kwamba mimi naumia? Nilikumbuka sikumsomea hiyo kesi. Akaniambia, kama haujapenda basi samahani. Naomba kujua unaendeleaje. Nikamwambia nimepona. Sawa vizuri. Utakula nini? Maana nimehofia kuandaa chochote. Ikaje ikawa kama chapati tu. Mimi sili, sitaki kukusumbua. No, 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 haunisumbui. Acha ukorofi please. Jua kwamba unaumwa. Utakula nini? Mimi sina njaa. Nikiwa nataka kula nitasema, lakini nakuomba soda tu. Soda gani? Fanta. Okay, sawa. Acha basi mimi nikuletee. Alitoka na kurudi na soda ya moto. Kwa nini sasa umeniletea moto? Unaumwa, hauwezi kunywa soda baridi kwa kipindi hiki. Kwa hiyo umeanza kunipangia maisha. Mbona mimi nakunywaga sana tu na sioni ubaya wote. Na ndio maana nilikuwa sitaki kabisa ya masuala ya ndoa ya kupangiana sheria. Hiyo ipo kiafya na wala sio mimi ambaye nimejisikia tu kukupangia kwamba nakuletea soda ya moto tofauti na vile ambavyo unataka. Alafu unajua mimi nimezungumza nini na mama? Na mamako leo. Nimezungumza kuhusiana na wewe. Mmeongea nini? Ngoja nimpigie simu aniletee soda baridi. Siwezi kunywa soda ya moto kama niko kwenye birthday ya mtoto vile. Da, sikuruhusu kwa hiyo mama atoke kule Tanga kuletea soda baridi. Ngoja basi nikupatie soda yako baridi. Basi alinishika na kuanza kunitandika kichum kidogo kidogo. Nilijitoa katika kumbato. Nikajifuta vile vichum vyake. Maana nilikuwa najisikia ni mtu ambaye nilikuwa siwezi kabisa kumtazama. Nikaanza kujiuliza ni kwa nini nimeweza kulipokea hili jambo mapema kiasi hicho. Ananipima lita au? Anataka ajue kwamba mimi nikoje, lakini sio mipango yangu kabisa. Nikamwambia hebu niache bwana huko. Na nikakuruhusu kunitandika kachum kamako. Nikamwambia I'm sorry. Nisamehe sana. Lakini wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo furaha yangu. Nikamwambia hebu toka bana chumbani kwangu. Akaniambia sawa natoka. Lakini ukiona shida ruhusa kabisa kuniita. Alitoka pale chumbani nikabaki mwenyewe. Nilibaki na tabasamu. Kumbe kale kachum kazito kazito kana kuwaga katamu kiasi hicho. Sikuwahi jamani. Kwa niliona kabisa sijui kama nimepata kitu gani. Nilirudia kulala. Lakini mama kama amenipigia simu, mimi nikajua tu anataka kuniulizia hali yangu. Nikamwambia hello mama. Akaniambia vipi Kuluthum? Nikamwambia safi mama, shikamoo. Akasema marahaba. Zamira, nikamwambia nzuri tu mama. Unaendeleaje mama? Naendelea vizuri kwa sasa. Jambo jema hilo. Kaambia kweli mama, alafu umeongea nini na Hakimu? Ah, mambo ya kawaida tu mwanangu. Yapi mama? Umesema? Umezungumza nini mama? Wala tulikuwa tunazungumza mambo ya kawaida tu. Ah mama, nakuomba niambie basi. Alitaka kujua tu kuhusiana na wewe. Maanake ni kama umeanza kumsumbua kwa ulipo. Amna mama, mbona tunaishi tu vizuri kwa amani, tunacheka, furaha kubwa. Wewe mwanangu wewe. Kwani mimi sivijui hivi visirani vyako? Nakuomba ukae utulie huko. Wewe sio mtoto mdogo. Sio, unaelewa? Kwa wanaume sio mtoto mdogo. Na wanaume huwa hawapendi kabisa umlete upuuzi. Yaani hata iweje ndio umekwisha kuolewa, mimi sitaki kabisa unidhalilishe huko. Nisisikie tena unamsumbua bwana huyo. Maana watu wanajua ushaolewa. Hivyo basi ukijirudisha huko nyumbani ni kama utakuwa unajipa aibu tu mwenyewe, sio sisi. Sawa mama. Ndio hivyo. Sihitaji kusikia habari za malumbano huko. Sitaki kusikia habari mbaya kuhusiana na wewe, sawa? Lakini mama, unajua mimi ni kama mmeniforce tu katika hii ndoa. Je, ningekuwa ni kama kwa mtu wangu au kwanza angenichukuliaje mimi? Na wewe mama hata kunitetea mimi naolewa na mtu ambaye sijampenda, ni kama vile mmenitupa tu, sijui mmenisusa. Hebu Kuluthum, mwanangu, sihitaji maneno mengi kutoka kwako. Na siwezi kukutetea wakati babako anayachukua ile maamuzi. Mimi sikuwepo. Sikuwepo eneo la tukio. Na hata ningekuwepo ningefanya nini? Embu naomba tu usinizalilishe mamako.
Hilo ndo kubwa kwangu. Msamaha, nimekuelewa. Sikupenda kwa kweli. Yaani mwanaume hana hata kaba hata kidogo, kashasema kwa mama. Nitamfanyia visa kweli huyu. Nilishuka kitandani mimi nikaenda kutafuta cha kupika nile. Nilimkuta amekaa sitting room, nilimpita shwa, nilielekea jikoni nikajipikia chakula changu. Nilikuta hata hakupika kitu chochote, nikaanza kuwaza hata nipike nini cha haraka haraka. Mara Hakimu akaja. Nikamwambia hivi, Hakimu, kwa nini unanifatafata tu kama unanyonya vile? Yaani kama ni mtoto vile, unahitaji maziwa. Akaniambia kwa sababu unaumwa. Hivyo sio mbaya mimi nikikujali. Kwa hiyo nikiwa siumwi hautonijali eti? No, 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 no. Ni wewe tu unajikosesha nafasi hiyo. Umeongea nini na mamangu? Ameniambia tu jinsi ya kuishi na wewe. Kwa hiyo mimi nimeshindikana sana au mpaka uelekezwe jinsi ya kuishi na mimi? Ah, no, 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 no. Ameniambia kwamba unapenda sana kununa na unapendelea sana kubembelezwa. Au kanidanganya? Yaani mamangu amekosa kazi sasa mpaka aanze kukwambia vitu kama hivyo. Hebu tuachane na hayo basi. Naomba nikuulize kitu. Sawa, uliza. Kuluthum. Haujapenda mimi nikuoe au? Sasa hapo mbona kama umeshajijibu tayari? Natamani tu niache hata sasa hivi nirudi kwetu. Kwa nini sasa? Au sababu ya msingi hasa ni nini? I'm bad to you? Mimi ni mbaya? Yeah. Alafu tumia Kiswahili iko Kiingereza chako utanikosesha focus. Hiki kichwa hapana. Lakini unajua nini Kuluthum? Yaani kila siku zinavyozidi kwenda kwa Mungu nazidi kukupenda. Ni kutokutamani kabisa kuwa mbali na wewe. The way you talk, yani hizo nyodo zako na macho unavyoangalia kwa dharau, mimi nabaki kuenjoy tu. Nifanyie chochote kile mama, kiwe kibaya ama kizuri tu. Wewe kuwa na amani. Nakupenda. Na ndio maana nilikuwa napendelea sana kuja Tanga. Amani yangu ilikuwa ni kukuona japo kwa mara moja tu. Yaani sijui kabisa ni unaongea nini yani. Ndio unazidi kabisa kuniuzi? Mimi sikupendi. Mimi mwenzenu msikilizaji huwa sichelewagi kulia. Nilijikuta tu nishaanza kushusha machozi. Kwa nini anza kuniambia hivyo yani? Akaniambia Kuluthum, naomba tuzungumze kiurafiki. Very serious. Naomba tuongee. Mimi sipendi kukuona unakosa amani. Niambie tu. Ulikuwa na mpenzi wako ambaye pengine mlikuwa mna mipango yenu ya mbele. Mtambulishane kwa wazazi, muoane. Hapana, mimi sina mpenzi. Serious? Yeah. Basi nakuomba nikwambie kitu kimoja. Kuna aina nyingi sana za mahusiano au namna watu walivyoanza mahusiano. Kuna ambao watu waliridhiana na kuna mengine ya kuingia bila kutarajia au kulazimishwa. Lakini mwisho wa siku matokeo ndio yanamata zaidi. Kama wewe ambavyo unahisi shida sana kuwa na mimi, but nakuomba fungua moyo wako tu. Hutajutia kuwa na mimi. Nitakuhandle. Nitakuthamini mpaka pale utakapojilaumu. Wewe ulichelewa kunijua. Naomba niwe mtu wa kwanza kupendwa na wewe, lakini pia niwe mtu wa mwisho kupendwa na wewe. Sasa ndio ngoja hadi mimi nikiamua au? Sawa. Mimi wala hata sijali. Nitakungoja. Unipende kwa wakati wako sahihi. Okay. Anyway, unapenda kula nini? Nikusaidie maanake sijaenda kazini kwa ajili yako. Kwa ajili ya kukuangalia wewe tu. Hivyo basi sio vyema uhangaike jikoni angali mimi nipo. Mimi nitapika tu mwenyewe. Usiwe mkorofi basi bei. Nikupikie nini? Wale samaki. Nilimwacha pale jikoni apike. Mimi nikawa nimeenda nje. Nikakuta mlinzi amekwisha kuja. Kama nilivyowaambia, huwa anakuja jioni, asubuhi anaondoka. Siku hiyo aliwahi kweli kweli. Ilikuwa ni majira saa 10 za jioni. Nikapiga naye story sana pale mpaka nilipoona huu ni muda itakuwa tayari huko jikoni mambo yamekwisha kuiva. Ndio nikaondoka bwana.
Kwenda kupata chakula, na kisha nikaoga nikatulizana sana pale, nikiwa najiuliza mawili matatu, nimpende ama nisimpende? Hebu tukubaliane msikilizaji, huyu shemeji yenu tumpende ama tusimpende? Tuambizane jamani, tuambizane, nimpende ama niache? Basi bwana, majira saa 3 usiku tumbo likaanza tena kuniuma. Nilishindwa kulala kabisa. Basi hakimu akawa ameniambia kwamba inabidi tulale wote, maana naweza kupata dharura kuumwa sana. Nikasema kulala wote tena? Si kila mtu ana chumba chake, lakini hawezi kunifanya kitu kibaya, ila alale tu katika sofa na sio kitandani kwangu. Mimi nilikuwa nimelala zangu kitandani, yeye akawa busy na simu yake. Nikalala, nikapotelea usingizini kabisa. Nilikuja kushtuka usiku wa manane, nilimkuta amelala katika sofa. Sasa sengine tute chumbani kwake kujitia na kea sana. Nilikuwa nimechukua shuka moja nikawa nimemfunika. Nikarudi kulala. Muda huo tumbo lilikuwa likiniuma, lakini sio kivile. Asubuhi ikafika nikamwamsha, nikamwambia elekea kazini bana. Anabaki kizembe tu hapo nyumbani ili iweje. Akajiandaa kweli, akaelekea kazini. Nilibaki mwenyewe kwa siku hiyo. Nikamtafuta bra zangu Mustafa, tukawa tunapiga story mbili tatu, akaanza kuniuliza maisha yangu anakwendaje. Nikamjibu hakuna baya. Akanisisitiza. Basi nikanitulia. Nimekwisha kupata riziki ya ndoa. Nikaona hapa nishage huko. Heri nitulie sasa. Lakini kila nikisema nimpende huyu Hakim, siwezi kumpenda. Ndio inakuwaje kuwaje yani? Unahisije ni kwamba mtu anakupenda ama unampenda? Kuchanganyikiwa mimi sio kuchanganyikiwa. Mbona mimi si chochote kwa huyu mwanaume? Na hata ukifuatilia kila mtu anapumzika chumbani kwake, mimi siwezi kupumzika naye. Kwa hiyo nilikuwa nimepika sana ile siku mwenyewe, na alivyorudi Hakim tukala wote, tukaanza kuzungumza vizuri kabisa. Kwanza malumbano ya nini jamani? Lakini sikulala naye siku hiyo. Kila mtu alipumzika kwake. Ilipofika Ijumaa akawa ameniambia kwamba anahitaji kwenda mkoani Mbeya, akawape pole familia ya Joel. Lakini anaona imeshindikana, ataendaga tu, maana hata Joel mwenyewe pia bado hana mpango wa kurudi. Hivyo basi inabidi tu weekend twende anipeleke maeneo kidogo. Nikafanya marekebisho ya nywele. Nilikuwa na nywele natural. Nikasema mambo si ndo haya bana. Nikaonekana na mimi kwamba niko mjini. Nikamuitikia sawa, kwa kweli niko tayari. Hilo sio kosa. Kwenda kutengenezwa sio kosa. Kwa hiyo tulikuwa tumejiandaa siku ya Jumamosi, tulitoka pale nyumbani mpaka mjini. Tulifika saluni moja hivi. Kwa chini kulikuwa kuna saluni ya kike na kisha kwa juu ni saluni ya kiume. Maana ilikuwa ni kigorofa fulani hivi. Akawa ameniambia kwamba mimi niingie ile ya kike nitengeneze nywele. Alinipatia pesa kabisa. Na mwenyewe akaingia ile ya kiume, akaniambia nikimaliza nimshtue kwamba tayari, manake yeye ndo atakuwa wa kwanza kumaliza kuhudumiwa. Hivyo basi atabaki kunisubiria mimi. Huku akipiga story mbili tatu na vinyozi pale. Basi tulikuwa tumepaki gari pale kwa nje. Mimi nikaingia saluni ya kike kuna kutengenezewa vijinywele bwana. Nilipendeza kwa kweli, naweza nikasema. Sasa nikasema usinifungue moyo tu jamani. Nimpende huyu mkaka. Mbona kama ananijali sana? Niko nimemtumia SMS ya Kim kwamba mimi niko tayari tuondoke. Niko nimetoka nje, nikakuta kuna vijana watatu wanalichora chora gari kwa kutumia chuma. Yaani wanalikwaruza kwaruza tu. Naweza nikasema hasira zilinikamata. Nilimkamata mmoja, nilimtandika kibao, wengine wawili walikimbia. Mtanisamee jamani. Mara ghafla tu mkono wangu ulizuiliwa nisiendelee kabisa kumpiga yule mtoto. Alikuwa ni mkaka mmoja tu ndiye aliyekuwa amenikamata mkono wangu. Mbona kama mnampiga mpoa wangu? Mbona mnamtandika kiasi hicho? Kwani tatizo gani kwani? Hebu niachie mkono, we vipi? Muulize mwenyewe kafanya nini? Kale katoto bwana kakawa kanalia tu. Hata alivyomuuliza hakujibu kitu. Samahani dadangu, niambie kuna amefanya nini huyu? Maana mimi ni mjomba wake. Kwa hiyo kama ni mjomba wake nimekuuliza, mbona hauna ustaarabu dada? Si nimekuuliza tu kwa wema.
Kwa hiyo nyinyi ndio wastaarabu kutuma watoto zenu wachore magari ya watu? Haya basi, kanichorea gari langu. Tena hivi vibao havitoshi, bado vya wale wengine, yani namlipa na walipizia wale wengine. Sasa dadangu, wamekuchorea gari lako ni kweli, unapaswa kupanic, lakini sio kufikia kupiga mtoto kiasi hichi. Je, kama ukimuumiza ndo gari lako litakuwa kabisa limeshakuwa jipya. Ulishindwa nini kumtaka tu huyu mtoto kiustaarabu akupeleke kwao na kisha ueleze wazazi wake kilichotokea, ufanye utaratibu wa kurekebisha gari lako. Mbona easy tu dada. Embu usinichekeshe mkaka. Unavyoniona nina huo muda, na tena umeniambia wewe ni anko wake. Kwa unavyojiona wewe unaweza kabisa kulipia uharibifu wa gari hili. Embu nipishe bana. Na tena huyu mpwa wako ana bahati sana, ningemchakaza kisawa sawa, ili siku nyingine akiona kabisa vitu vya watu atavipitia kushoto. Shenzi kubwa kabisa. Asiye dadangu, na kuomba umsamehe sana huyo mtoto na hao wenzie kwa ajili yangu mimi. Naomba tu nipatie mawasiliano yako, tujue tunafanyaje kuhusiana na gari lako. Lakini sijapenda kabisa kitendo cha kumpiga mtoto, sio kitu kizuri. Imagine angekuwa ni mtoto wako, ungeweza kufanya hivyo au uone anafanywa hivi? Hebu kuwa na utu na upendo kwa watoto. Thamini watoto hata kama si wa kwako, maanake mtoto wa mwenzio ni wa kwako pia. Nadhani wewe mkaka ni mhubiri mzuri sana, lakini chombo cha sadaka mbona hauna? Kwanza kabisa fundisha watoto wako wengi kuogopa vitu vya watu, alafu ndoje kwangu kuletea hizo porojo zako. Kaka upo? By the way, sina muda wa kupotezana, naomba unipishe mimi niondoe gari langu. Nilijishaua hapo, utasema kwamba hata funguo ninazo basi. Mara ghafla hakimu akawa amefika na mwenyewe akawa ameniuliza, vipi, kuna nini kinaendelea? Nikamwambia nimekuta watoto wanachora gari. Nikasikia, hakimu, vipi ndugu yangu? Ah, samani dogo. Dogo kaleta bwana utondo. Ndio dada hapa nimekuta anamwadhibu mtoto. Kaona kwamba bwana tupate kuwasiliana, nifanye utaratibu wa kukarabati gari. Yule kaka alimwambia hakimu. Nikashangaa kumbe anamfahamu hakimu. Akasema ina shida bwana. Alijibu na kuwa anafungua mlango wa gari na kuniambia mimi niingie. Nikashangaa mwenyewe, mbona hata haja panic. Alinishuka shuu, nikajikuta mimi ni Chao Pro Max. Alikuwa kimya sana, hata niongeleshi, lakini sikupungukiwa na kitu bwana. Tulifika nyumbani bado yuko kimya, ikabidi mimi nimuulize. Nikamuuliza, kwani bro, kwa tatizo? Akaniuliza, nani bro wako Kuluthum? Nikamwambia wewe hapo. Yaani tangu tumetoka kule umekuwa serious sana, na vipi kuhusiana na gari? Yaani mtu kakuharibia gari lako lakini haujataka kabisa maneno mengi. Kwa hiyo mimi nimekuja juu, kumbe nilikuwa nimekosea. Nilikuwa nimekosea. Akasema kawaida tu, kulirekebisha gari sio gharama hivyo. Vipi kuhusu wewe mtoto ulimpiga akakufia pale? Haujui vifo vipo karibu kabisa miaka hii? Samani, mimi tu nilipata hasira. Unajua siko sawa, muda mwingine mimi napata hasira kidogo tu kutokana na hali yangu tu ya kiwanawake kila napofika mwisho wa mwezi. Nilisingizia bwana, wakati nishakuisha kumaliza kabisa kitambo. Akaniambia haujamaliza? Nikamwambia nimemaliza jana, lakini bado siko sawa. Akaniambia pole, jaribu kurekebisha tabia zako, ipo siku zitakuja kusababisha kitu kibaya. Nikamwambia nimekuelewa, nisamee bure, ila ule mkaka anakujua, nilisikia anataja jina lako. Achana naye tu, ila sijapenda hii tabia kupiga watoto, nachukia sana. Nikaamua nifunge mdomo wangu kuuliza yasonihusu. Nikamwambia sawa, so nisamee tu jamani. Akaniambia yaani kuomba msamaha tu hauwezi. Kwa nini yani? Sasa kwa hiyo unataka nipige magoti au? Njoo upumzike chumbani kwangu leo, nitakupatia msamaha. Nikamwambia naijua hiyo. Yaani niende kabisa chumbani kwake? Nina wazimu? Nikasema hili sasa litakuwa babu kubwa. Basi nikaanza kupika chakula cha usiku mwenyewe kwa siku hiyo, na kisha nikaandaa tule, tukala kwa pamoja na kumpatia na mlinzi pia, na kisha kila mtu akawa na msini zake. Yeye ni mpenzi sana kuangalia movie, Mimi sipendi kihivyo. Mara nyingi nilikuwa na chati na brother zangu Mustafa. Hata siku hiyo pia nilikuwa na chati naye. Ilipofika majira saa 4 nikaona Hakim anazima TV. Sikumuuliza kwamba leo mbona mapema unawahi kulala, shida nini? Akawa amekuja pale nilipokuwa. Alinipatia mkono. Nilibaki na mshangaa. Nikamuuliza kuna nini? Akasema twende tukapumzike. Nikamwambia lakini sasa mbona kila mtu anapumzika kivyake vyake? Iweje uniambie tuongozane? Akasema nahitaji kupumzika na wewe, so tunaenda kupumzika sasa hivi. Nikasema mimi sihitaji kulazimishwa. Wewe kama unaenda kupumzika kwa nyakati kama hizi nenda. Alininyanyua kwa lazima Hakim. Alinibeba mzege mzega. Bahati mbaya nilikuwa nimeangusha simu yangu. Lakini hata hakunijali. Muda huo nilikuwa ninampiga sana mgongoni anishushe. Nikachukua simu yangu lakini wapi. Alinipeleka mpaka chumbani. Chumbani kwake. Tulipofika akawa amenishusha. Alirudishia mlango na funguo kabisa akafunga. Nikasema leo kazi ipo. Akaniambia vipi? Nikamwambia nakuomba unifungulie mlango mimi niondoke. Akasema Kuluthum mama, leo hii hauendi popote, utapumzika humu humu na mimi. Nikamwambia lakini mapenzi hayalazimishwi. Naomba tu nifungulie mlango mimi niondoke. Akaniambia I can't. Kwani kuna tabu gani kupumzika kwangu? Mbona unapenda sana kujitesa wewe binti? Akawa ameniambia na huku akiwa ananikamata katika saa 6, na vile alikuwa ameniweka katika wakati mgumu, nilibaki nikiarudisha macho kwa kufuli. Nilielewa kama binti, si unajua msikilizaji anavyokuwa anapatwa na kigagaziko. Hakim alitoa mikono yangu, aliniuliza kwa nini unanitesa Kuluthum? Mbona kama unashindwa kunizoea? Mimi ni mume wako wa ndoa kabisa, usinifanyie hivyo roho mbaya. Nikamwambia mimi kwani nimekufanyaje? Akaniambia hapana. Hapana, unakosea. Nikasema mimi nakosea wapi? Mimi najua tu yani kwamba naweza nikakupenda, lakini mwisho wa siku ukaja kunisaliti, ukaja kuniumiza. Akasema wallahi mimi siwezi kukuumiza wala kukusaliti mpenzi wangu. Niamini mimi nakupenda sana. Mbona kama unashindwa kuniamini? Embo please, embo fungua moyo wako kwangu. Nikuonyeshe raha mapenzi. Nikuonyeshe dunia ya upendo ulivyo. Nilinyamaza. Mwanaume. Basi msikilizaji, nadhani kilichofuatia hapo ni kitu kizito kiliweza kufanyika hapo. Rest in peace bikrangu mimi. Alimaliza kwa mara ya kwanza baada tu ya kuzungushana kwa muda mrefu. Alimaliza safari yake ya kwanza, na hata matandiko yetu pale chumbani kitandani ilikuwa imejaa rangi nyekundu. Mimi mwenyewe nilikuwa katika wakati mbaya sana, nilikuwa nimepata majeraha. Nilishindwa kabisa hata kutembea. Hakim baada ya kumaliza zoezi lake lile akawa amenifuta machozi. Alinibembeleza, akaanza kunifuta pale kwa kunipatia huduma ya kwanza, na alinipeleka kwenda kunikogesha. Baada ya hapo aliniambia kwamba nakupenda sana. Alinipumzisha katika sofa, akatoa ile mashuka yenye uchafu, alikitandika vizuri sita kwa sita kwa usawa, kwa mengine masafi. Akawa amenilaza pale na kunipumzisha. Alipomaliza akawa ameniletea painkiller, nikawa nimekunywa. Yakawa amerudi bafuni kuoga tena. Alivyorudi naye alipanda pale. Mimi muda huo nilikuwa sina jinsi, nilikuwa sina nguvu. Nilijikuta nikikubali kupumzika kifuani mwake. Nikasema leo hii nimejikuta nimekubali kizembe sana. Muda huo nilikuwa nahisi mwili wangu wote ulikuwa unaniuma sana. Basi asubuhi kulipokucha nilijaribu kabisa kunyanyuka niweze kwenda Maliwatoni. Lakini kumbe nilikuwa nasikia maumivu makali bwana. Hakimu akawa amenipeleka maliwatoni, akawa amenisaidia kabisa na hata kuoga. Alinikanda na maji ya moto, nikaanza kumlaumu kwamba amehitaji kulila zabibu kwa lazima. Alinicheka sana, nilikuwa namchukia. Nilimkasirikia, nikawa nimeamua nitoke pale chumbani kwake. Nikaelekea chumbani kwangu. Nilikuwa natembea kwa mateso. Nilipofika sitting room, nilikuwa nimeokota simu yangu, nikakuta imepasuka kioo, yani toka jana. Alafu hakimu hakujali chochote. Kwa jinsi ilivyokuwa imeanguka, hakujali. Kumbe alikuwa anateseka na upwiru. Nikasema sasa mbona atalipa simu yangu? Hajui tu mimi nilimeki pesa kwa namna gani mpaka nikapata pesa kununulia simu. Kasmati changu aka. Baada ya muda hakimu akawa amekuja chumbani kwangu, akaniambia, Kuluthum, naomba kuongea na wewe. Nikamwambia niambie tu. Niambie. Akaniambia nakuomba nisamehe kwanza kwa kitendo cha jana. Nisamehe mno. Lakini nimefurahia sana kuwa mwanaume wa kwanza kwako. Imenifanya nizidi kukupenda na kukuamini na hata kukuheshimu na kukuthamini. Nitakupatia zawadi kubwa mno ambayo hautakuja kuitarajia kwenye maisha yako. Nakupenda sana Kuluthum. Hakika wewe ni mwanamke wa kwangu na ulizaliwa kwa ajili yangu. Nikasema sasa hizo samani zako mimi zitanisaidia nini? Unajua ni maumivu kiasi gani ambayo mimi napata mpaka sasa hivi? Akaniambia nafahamu, lakini hayo ni ya muda tu mfupi. Next time hautakuja kupata maumivu kama hayo. Nikasema wewe, next time ushiriki na nani? Akasema sina wewe mke wangu. Ha? Nikamwambia wewe mke wako hivyo sijui ukoje? Yaani umevunja hadi simu yangu kwa siku moja. Umevunja simu na umevunja agano langu mimi. Akaniambia I'm sorry, nitafanya utaratibu wa kukununulia simu nyingine mpya. Alileta chai na kuanza kunilisha. Halo, upande mwingine nikawa naona raha sana. Lakini nilikuwa natamani nimvimbie, manake ile ndoa nilikuwa sijaipenda wala kuitamani kabisa. Lakini nitafanyaje? Niliguza ile maumivu wiki nzima. Alikuwa ananijali sana. Mpaka muoni nilikuwa nasikia burudani. Alinunulia simu nyingine mpya na ile ya zamani nikabadili kioo, nikawa na simu mbili kubwa. Ilipita mwezi akawa amenitambulisha kwa best friend wake, alikuwa anaitwa Adam. Kidogo nikaanza kumpenda eti kidogo kidogo. Joel naye akasema hatorudi. Hakimu akanambia itabidi alete mfanyakazi mwingine, nilikataa. Wikendi moja akawa ameniambia kwamba akanifundisha kuogelea, maanake hapo nje kuna swimming pool. Nikawa nimekubali. Nikavaa swimming suit, yakavaa kibukta, tukawa tumeenda pale kupiga mbizi taratibu. Sasa kwa nini sasa asianze kuleta mautundu mule ndani? Nikamwambia Kim, nini hiki? Akasema kidogo tu. Nikamwambia bwana sikiliza, mbona kama uko hivyo? Nikamwambia sitaki. Ulivyokuwa umenipatia maumivu kwa siku ile ya kwanza imetosha. Akasema aha bwana mke wangu. Akawa anaendelea bwana kwa jitihada zake. Mimi nilikuwa nimetoka mule ndani katika swimming pool. Alikuwa amenikera, mimi nikasema sasa swala la kwenda kuogelea ndo tunaogelea nini sasa? Eti mimi nimemsumbua akili yake kwa jinsi alivyoniona. Sasa alitaka niogelee na nini? Nivae baibui au? Nilipofika pale sitting room, ye huyu hapa. Alinikamata mkono. Lakini kilichotokea hapo msikilizaji sitokuhadithia. Utajiongeza tu mwenyewe. Lakini kubwa zaidi alinipatia dozi mpaka nikasema nilichelewa wapi mimi Kuluthum. Alinipatia dozi ya maana. Tulipomaliza tulielekea kwenda chumbani kwake. Tukaenda kujisafisha, mimi nilikuwa nimeamka kwenda kupika chakula. Mimi nikaenda kumwamsha naye mwenyewe aje kula. Tulipomaliza kula, tukawa tunaangalia movie. Kila mtu alikaa katika sofa lake. Nikaona kama sitosheki. Nilinyanyuka nilipokaa, nikaelekea alipokuwa yeye. Nikaenda kujilaza pale kwenye miguu yake. Akaniambia, Kuluthum mke wangu, una nini lakini? Naisa alinishangaa. Mazoea ni mwenye ameanza lini? Nikamwambia, kwani kuna tatizo lolote?
Au haujategemea mimi kuja kupumzika hapa? Akasema ndio, sijategemea kabisa. Nikasema usijali, kawaida tu. Na kuanzia sasa hivi nitakuwa natoka kwangu tunapumzika wote kwenye room yako. Akaniambia kweli hayo? Maanake ndio wewe ni mke wangu, ila kulala ni vyumba viwili tofauti ni uongo. Akasema ndio, ni kweli. Akaniambia asante sana Kuluthum, mke wangu wa halali. Nimefurahi sana kukuona umeniridhia. Ni kitu nilichokuwa nikikitamani sana kwa muda mrefu. Sikupenda kuishi na wewe katika hali kama ile ya kuishi kama kaka na dada, ngali mimi na wewe ni mke na mume wa ndoa. Usijali, wanipenda, nakupenda sana mama. Niambie tena, nakupenda sana mke wangu zaidi ya sana yani. Sitaki niambie tena, bae, I love you. Usije nitenda mkaka. Hakim, mimi moyo wangu mdogo sana. Siwezi mke wangu. Nakupenda sana. Na ninajisikia bahati kubwa mno ya kuwa na wewe. Nashukuru sana kwa upendo wako. Kumbe mapenzi ndo matamu kiasi hichi. Ni wewe mwenyewe ulikuwa unapoteza muda mwingi mno. Lakini usijali, wakati upo na ulikuwa bado upo mwingi, nitazidi kufanya kile kitu ambacho kitazidi kuwa kizuri kwa upande wako ili usipoteze furaha yako. Nakwambia hiyo siku tulipeana maneno matamu ya kila aina. Ndugu yenu mimi nilikuwa nimeingia katika ulimwengu wa kumpenda rasmi. Nikaamua kuhama chumbani kwangu nikielekea chumbani kwake. Manake alivyokuwa amenimaliza ujana wangu mimi nilikuwa nimerudia kabisa kupumzika chumbani kwangu. Hivyo sasa nilikuwa nimehama rasmi kuhamia chumbani kwake. Jamani, siku iliyofuata mimi ndo niliwahi kuamka. Nikaandaa chai na kazi zangu zingine. Nikasema leo ni lazima nitamuuliza Hakim anafanya kazi wapi. Nikaenda kumwamsha tuje tunywe chai. Mara nikasikia kengele getini, ikanibidi niende. Niliposogea kwenda kufungua mlango akawa ameingia mdada. Nikamwambia karibu, akaniambia asante. Bosi wako yuko wapi? Aliniuliza yule dada, nikamwambia yupi? Akasema mwenye nyumba hii. Nikasema labda namzungumzia Hakim. Na mimi nimeanza lini kuwa mfanyakazi wake? Mtu kama kitu haujui, siulize. Nikamwambia unamzungumzia Hakim? Akaniambia huyo huyo. Nikamwambia yupo karibu ndani. Akasema sina muda kuingia ndani, kaniitie. Nilienda ndani nikamwambia Hakim kwamba kuna mgeni wako. Tulitoka naye mpaka nje. Nikasikia Agnes, nikusaidie nini? Nimekuja kukutembelea, kwani kuna ubaya? Ukiachana ubaya, lakini pia haustahili wewe kuwa hapa. Si kuna chochote chako chochote ambacho umesahau humu ndani kwangu? Ulichokuwa umekifuata huko kwangu? Ya, nimekufuata wewe tu. Oh, I'm very sorry. And available by the way. Huu ni mke wangu anaitwa Kuluthum. Wait, nimekosea kumbe ndio mkeo. Mimi nikazani house girl. Ndio huyu aliyekuwa amempiga mtoto wa sister yangu eh? Okay binti, mimi ni mke mwenzio. Yule mdada akawa amezungumza kwa nyodo sana. Agnes, hebu chunga mdomo wako, nitakuvuruga sasa hivi. Nikaona hapa mimi hapa nifai. Niliamua kuondoka. Uko nyuma nilikuwa namsikia hakimu anamfukuza yule dada. Sijui ndo Agnes. Mimi nilichukia sana. Nilichukia vibaya mno. Hakim si alisema ananipenda mimi na kumbe ni mwongo. Mimi leo hii wa kuitwa house girl, mimi. Nilikuwa nimechukia kweli kweli. Nikafika sitting room. Nilianza kulia. Lakini sasa mbona sijui nilikuwa nalilia nini? Kwamba nimeitwa house girl au mke mwenzie. Hakimu akawa amekuja pale, akaanza kuniomba msamaha. Sijui nisiumie nafsini. Sijui nilikuwa na mwonaje yani. Kwamba yule mwanamke washaachana muda tu. Ni anafosi mambo tu. Na anafanya hivyo ili kuniumiza nisimjali. Lakini wewe wa msikilizaji kuweza, miro yangu ilizidi kuniuma. Alafu sasa ndo nishampenda hakimu, naona wivu vibaya. Hakimu alijaribu kunielewesha, lakini juhudi zake ziligonga mwamba. Ndio maana mimi nilijua tu ipo siku utakuja kuniumiza. Kwa mimi siendani na wewe, naonekana kama usigelo wako.
Kuluthum mama, nimekuambia yule ni mtu wa zamani sana kwangu. Hivyo lazima uongee shiti tu ili kukuumiza wewe moyo wako. Wewe ni mke wangu mimi, thamani yako kubwa mimi naiona mimi. You are my beautiful girl. Nakupenda mpaka basi. You are beautiful wife. I love you forever. Hey. Hawezi bwana kukufikia wewe. Wewe kwanza ni mke wangu. Yule atabaki tu kwamba zilikuwa ni zilipendwa. Hawezi kuwa mke wangu mimi. Wewe ndo kila kitu kwangu mama. Forever ever mama. Nife ufe tuzikane mama. Swala la kwanza kuwaza nini tena? Achana na mimi. Wanaona mimi ni mtoto sana kunidanganya kiasi hicho. Hebu nielewe basi. Tusikosane kwa masuala madogo madogo kama haya. Bado tuna safari ndefu sana kufikia malengo yetu ya ndoa. Hebu naomba niache. Sijisikii kuongea chochote na wewe. Mara tukawa tumesikia honi ya gari. Sikutaka hata kwenda kufungua geti. Nilihisi ni kama yule yule Agnes amerudi tena. Hakimu alienda na akawa amerudi akiwa na rafiki yake Adam, ndiye aliyekuwa amekuja pale. Nilifuta machozi haraka haraka. Na kabla Shemu Adamu hajaona, tulisalimiana pale, nilimchangamkia mno. Huwezi jua kama sikuwa sawa. Lakini aliniuliza mbona kama macho yangu yamekuwa mekundu. Nilimjibu tu kwamba macho yananiuma. Akasema hakai sana. Amepita tu kutusalimia na alikuwa anatukumbusha tu kwamba jioni ndio birthday party ya mtoto wake. Hivyo basi tusisahau kuelekea kule kusherehekea pamoja. Na kisha baadaye akaaga na kuondoka. Mimi nikarudi kununa upya. Hakimu akasema eti kwamba amependa nilipoficha madhaifu yetu kwa mgeni. Sikumjibu kitu mimi. Nishamnunia. Lakini baadaye nikawa nimepika chakula cha mchana tukala wote. Tukajiandaa na kwenda tulipokuwa tumealikwa. Huko nako nilimchangamkia sana. Yaani nilikuwa nimechangamka vibaya mno. Mnuno utaendelea tukiwa nyumbani. Kule tulilishana chakula, tulinyweshana vinywaji, tulicheza muziki wote. Hauwezi kujua kwamba nilikuwa nina viasira vyangu mimi na mwanaume wangu. Kwa sababu ilikuwa nipate mtoto, haikuchelewa kuisha. Tulirudi nyumbani mapema sana, nilisusa kula jamani, na hata kulala. Nilienda kulala katika chumba kile kingine nilipokuwa nalala mwanzo. Asubuhi niliamka nikawa nimeandaa chai, nikaendelea kufanya shughuli zangu zingine. Hakimu alipoamka wala hata sikumsalimia. Mimi nimenuna tu, mnuno kweli kweli. Akaniambia, Kuluthum mke wangu, mbona kama unahitaji tuishi kama wanyama? Tunaamka hata salamu hakuna. Ni kama vile hatujuani. Kwa nini? Nikamuuliza, wanyama kivipi? Na tusijuane kivipi? Wakati mimi nakujua wewe, wewe ni hakimu. Naona nijua mimi ni Kuluthum. Hebu shut up. Alitaka kunitandika kibao kama gairi. Nilificha. Yaani kingetoka kwenye shavu langu kiukweli sijui ingekuwaje. Hivi kwa nini unataka mimi nifikie hatua kabisa kukupiga? Kuluthum, mbona unanikosea adabu kiasi hicho? Usitake tuishi kibabe sana humu ndani. Yaani unanikasirikia kwa mambo ya ajabu. Kitu cha kuelekezwa hautaki. Unapenda kushindana na mimi eh? Nilinyamaza kimya msikilizaji. Zaidi tu machozi yalianza kunitoka. Lakini machozi yangu sijui yana matatizo gani. Yaani huwa anawahi kumwagika. Hata kiwe kitu cha kawaida tu. Hakimu aliondoka pale bila hata kunywa chai. Sijui naye mwenyewe akawa amesusa. Nilishinda nyumbani nikiwa na usongo mawazo. Nilikuwa najisikia vibaya. Uchovu kwa wingi. Ukujumuisha na hasira pamoja na wivu, basi nilikuwa nashindwa kabisa kufanya kazi yoyote ile. Nilala tu nilipojaribu kunywa chai. Nikasikia kichefuchefu, nikaanza kutapika. Na sijui ni nini. Kimoyomoyo mimi najua tu msikilizaji ushakuwa umetabiria kitu gani. Kimoyomoyo msikilizaji nishajua umekwisha kutabiri kitu gani hapo. Nilichokuwa nacho muda huo. Kwa nilishinda pale kwa kutafuna tafuna vitu, lakini sikupika. Njaa yenyewe nilikuwa sina. Hakimu alirudi na kunikuta mimi nimelala katika sofa. Alinipatia salamu, sikumjibu. Yes, alitaka tu kunipiga. Atajua mwenyewe. Asiniongeleshe bwana mie. Baadaye akawa amenifuata pale akaniambia, Kuluthum, haujapika mke wangu? Nikamwambia ndio sijapika. Kwa nini? Unategemea nini? Nile huko nilipokuwa nimetoka. Kwani mimi ni mpishi?
Kwani hoteli zimewekwa kwa ajili ya nini? Migahawa imefunguliwa kwa sababu gani? Unanijibuje? Mimi naumwa, ndio maana nimeshindwa kupika. Nilijiepusha na kipigo mapema sana, maanake nilipomjibu vile yasije kunikuta asubuhi. Unaumwa nini? Umeanza lini kuumwa? Nikasema moyoni, mbona kama haamini kwamba mimi namdanganya au? Nikamwambia tangu usiku. Akaniambia okay, poa. Pole. Aliniacha na kwenda zake chumbani. Mbona hata ajali pole? Yaani pole kavu kiasi hicho. Nimeatimba, na mwenyewe amenuna. Sijui itakuwaje. Sasa mimi nitaishije mimi? Nilitamani nibembeleze, maanake napenda kule kule kudekezwa na hata kubembelezwa. Nikawakumbuka wakwetu kwanza, nikasema nimtafute leo mama. Nilimpiga simu. Akasema mama, hello mwanangu. Nikamwambia shikamoo mama. Akasema marhaba. Vipi familia huko? Nikamwambia sisi wazima. Sijui nyie huko. Na sisi ni wazima kabisa. Nikamwambia nimewakumbuka sana mama. Yaani acha tu. Akasema we jamani, hata sisi pia tumewakumbuka, tumekukumbuka mwanangu. Ila inabidi tuzoee, maanake ushakuwa na mji wako wewe. Ila unaweza kabisa kwamba ruhusa ukaja kutona mara moja, sio mbaya. Sawa mama, mimi nitakuja tu hata usijali, ila najisikia ovyo sana. Pole, nini shida? Yaani mwili hata siuelewi kabisa mama, sijui malaria. We mwanangu, au mjamzito tayari? Si sana. Kwanza hata najua hata dalili zenyewe mama. Unajisikiaje kwani? Homa si homa, malaria si malaria, yani kichefuchefu, uchovu mama. Oh, pole mama, labda ni malaria inaanza. Hebu kesho nenda kapime. Kama unahisi mabadiliko mengine katika mwili wako basi pima tu na ujauzito wenyewe. Sawa mama, kesho asubuhi basi mimi nitaenda hospitali. Alafu nitakupigia simu nikwambie. Sawa mwanangu, na jioni njema. Umsalimie mke wangu eh. Zimefika mama. Uwe na jioni njema pia. Msalimie baba na kaka Mustafa. Kakaako ameenda kwenye shughuli zake huko. Nitamsalimia akirudi, lakini babako nitampa hai. Haya. Kakangu wa mwisho bado alikuwa anakaa nyumbani. Wengine wawili walishakuwa na miji yao. Kwa nilipomaliza kuzungumza na mama, hakimu akawa ametoka. Sijui hata alipokuwa anaenda ni wapi. Na mimi sikumuuliza, nikaendelea na mambo yangu. Lakini nikasema itakuwa kanikasirikia vibaya mno. Na asije kuwa ameenda kule kwa Agnes, manake dada ametimia kile idara. Nilichomzidi sikuona. Yaani hakimu ana akili kweli, amwache mwanamke mzuri kiasi kile anioe mimi. Nikakumbuka, si tulifungishwa ndoa ya mkeka tu. Pengine anaishi na mimi kunihurumia tu. Lazima atakuwa anaendelea kuwa na yule dada, kakamilika vibaya mno. Alafu mimi eti ndo namletea jeuri. Kimbaumbau mimi. Kisura kasoro sijui nini yani. Yaani kibaba tu. Nilijikuta mnyonge kweli kweli msikilizaji. Nilijaribu hapo kupiga simu yake lakini haikupokelewa. Piga sana simu, hapokei. Nilivurugwa. Nilimpigia tena na tena lakini akawa hapokei simu. Sasa kwa nini mwanaume naye ananuna jamani? Machozi yakawa yananilengalenga, nikaanza kujiuliza, hivi nalilia nini? Hivi ndo kupenda au nahisi wivu unanikaba? Nikasema, e Mungu wangu, nielekea wapi mimi? Najikaza siwezi. Sipokee simu, mimi nitakufa na mawazo ya mkaka. Nilikaa kama dakika 45, mawazo tele, ninashindwa hata cha kufanya. Niliamua kwenda chumbani kwake. Nilihisi kama nitamkuta huko. Si ndio nilikuwa nimekuta simu yake, na kumbe alikuwa ameiacha chaji. Nilikuwa nimeichomoa katika chaji. I wish niwe najua password, niangalie aliyomo yamo. Amani kidogo ikawa imerudi, hata kwa hajaenda mbali. Na kama kaiacha simu basi atarudi muda sio mrefu. Maana roho yangu ilianza kuniuma. Au kaenda kwa yule demu wake Agnes. Haki ya Mungu, roho yangu ilianza kuniuma vibaya mno sana. Nina uhakika yule mdada kanizidi kila kitu hadi dhambi. Mara papo akawa ameingia chumbani na kunikuta. Aibu zikawa zimenikamata. Nikarudisha simu yake. Akaniambia naomba unipatie hiyo simu. Nilichomoa chaji, nikaenda nayo katika mlango.
Alipokuwa amesimama nikampatia. Akawa ameiangalia akaniuliza, ulikuwa unampigia nani? Nikamwambia simu. Akaniambia hayo ndo majibu uliokuwa umefundishwa umjibu mume wako. Nikamwambia kwani hapo mimi nimekosea wapi? Umeniulizaje kwani? Ulikuwa unanipigia kwa nini? Mara ya kwanza hata kabla hujaniuliza hivyo ulikuwa umeniuliza nini? Akasema tusilumbane, jibu sasa. Nilitaka tu nijue umeenda wapi. Mimi tu nilipata wasiwasi. Wasiwasi wa nini? Sijui ulipoenda. Alafu umenikasirikia mimi nashindwa mimi nifanyaje? Mimi nimekukasirikia au wewe? Au na act vile ambavyo wewe umeamua? Kwani mimi nimekasirika? Yaani kwamba nimekasirika makusudi au umenikasirisha? Tatizo kwani hapa ni nini yani? Sijajali. Umeniambia unaumwa? Kukuuliza habari za kupika au masuala ya jana? Niambie nijue. Niombe msamaha kwa kosa lipi right now? Hamna, hata usijali. Naomba tu nipite. Unajua kuwa unanikosea sana. Wewe unafanya hivyo eti. Ni ngumu sana kuniambia nilichokukosea. Basi whatever it's, I'm sorry ameisha. Sawa? Sawa. Sawa nini? Si umesema ameisha? Okay. Unaumwa nini? Siumwi sana, ni homa tu. Tunaweza kwenda hospitali mara moja sasa hivi? Hapana, nitaenda kesho. Sawa. Nimenunua chakula huko. Twende tukale. Sawa. Tuko tumeenda pale kupiga chakula. Nilikula kidogo tu. Kikao kimenichafua. Nilikiacha. Hivyo hakimu akasema kwamba nitakuwa kweli naumwa. Kesho asubuhi natakiwa kwenda hospitali. Na siku ilifuata kweli niliwahi kuamka nikafanya usafi na kazi zingine pale. Lakini nahisi kama homa imezidi hivi. Nilijikaza tu. Mama akanipigia simu nikamwambia nikimaliza kazi nitaenda hospitali. Na kisha nitakuja kumwambia nikitoka hospitali. Alinsisitiza kwamba nipime na ujauzito. Hakimu aliamka na kuanza kujiandaa aelekee kazini. Akawa ameniachia pesa pale kwenda hospitali, nikamwambia naomba nikuulize. Akasema sawa, niulize tu. Kwa nini hutaki kuniambia kuhusiana na yule Agnes? Nikwambie kipi tena kuhusiana na yule mwanamke? Jana si nilikwambia kwamba tumeachana? Nikwambie kipi tena? Yaani story nzima tunaanza mahusiano mpaka alipovunjika ama? Ndio, wewe niambie tu, mimi nataka kujua. Na kwa nini aje mpaka hapa anaanza kuongea maneno mabaya kiasi kile? Mimi naogopa sana siku atakuja kunifanyia fujo ujue. Hebu niache kwanza niende kazini. Nachelewa kumjadili mtu asiyekuwa na faida yoyote kwetu. Ni ex wangu mimi, basi hakuna kingine mimi naweza kukwambia. Na hana uwezo wa kuja kukufanya chochote. Labda tuweke mdada wa kukaa naye, kitu ambacho hautaki. Nikisema tulete dada wa kazi hautaki? Au tumpe taarifa mlinzi abadili ratiba yake, na sio kuja jioni tu kama siku zote. Aishi hapa hapa tukae naye. Nikamwambia hamna bana, mimi nasikia tu wivu. Kwani mmeachana lini? Mwaka huu tumeachana. Mwaka huu? Sasa hauamini kama nimeachana naye au? Hapana. Yaani kipindi kile unakuja kule Tanga kumbe ulikuwa na mtu wako. Sasa mimi nipo hapa, nitakuaminije? Unanipenda zaidi yake? Na nina hakika upo na mimi kisa tu tuliozeshwa kilazima na babangu. Wala haipo hivyo. Mimi nakupenda kutoka moyoni na hii ndoa ilipangwa. Sijakuwa kwa bahati mbaya. Unataka kusemaje? Acha niende kazini kwanza, tutazungumza baadaye. Alinichumpa pale, nilibaki nimeganda tu nikiwa nawaza. Kazungumza kweli kwamba hii ndoa yetu ilipangwa, kwa hiyo wamenichezea picha na babangu vipi yani? Lakini hakuna shida, sinampenda siku hizi. Nikawa nawaza yule mtoto nilikuwa nimempiga ana undugu na huyo Agnes. Siendi tena ile saloni, pengine ndo anaishi ule mtaa. Nilijiandaa kwenda hospitali, nikapima malaria pamoja na ujauzito, vyote vilikuwepo. Nilifurahia sana msikilizaji kwamba nina ujauzito na hatimaye ndoa imejibu. Lakini nikikumbuka swala la kuzaa kwa uchungu nilikuwa naishiwa nguvu.
Nilirudi nyumbani, nafika getini tu, Agnes naye mwenyewe huyu hapo. Tukawa tumeonana. Akaniambia, wewe binti, subiria kwanza. Mzima wewe? Nikamwambia ndio, mimi ni mzima. Hapo nilikuwa najibu, lakini kiroho kilikuwa kinanidunda kweli kweli. Akasema vizuri, mimi sina ubaya na wewe, sawa eh? Wala sina mpango wa kugombana na wewe, lakini kama utojali, naomba urafiki na wewe kiroho safi tu. Ukiwa unahitaji kujua chochote kuhusiana na Hakimu mume wako wewe, nitakusaidia, maanake namjua kuliko hata wewe mwenyewe. Nilikaa naye kwenye mahusiano miaka 3. Nikamwambia sawa dadangu, naomba tusijali, urafiki na wewe sio kitu kibaya. Akasema sawa, uweze kunipatia namba yako ya simu tuwasiliane. Haya, lakini namba yangu mimi sijakariri, nipatia kwako, nitakutafuta. Na msikilizaji, Agnes amenipatia namba yake ya simu. Na je, nimpelekee mume wangu Hakimu au nisimshirikishe? Nibaki nayo? Ninyi ndo wako nishauri bwana. Niweze kufanyaje? Nitengeneze kuwa na urafiki naye ama la? Nyinyi wasikilizaji ndiye mtakayeniambia katika comment. Vipi, amehitaji urafiki na mimi nimkubalie ama la? Nimshirikishe mume wangu ama la? Wa kunijuza ni nyinyi wenyewe. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi, na hii ni sehemu ya kwanza ya hii simulizi yetu ambayo inaitwa Binti Kuluthum. Ndoa ya Kuluthum, ndoa ya Kuluthum, ndoa ya mkeka bwana. Tukutane sehemu ya pili ya hii simulizi, tuje tuifunge kabisa. Sina la ziada, tukutane sehemu hiyo. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Wewe kama unanipenda utafanya hivyo vyote. Lakini pia kama bado upendo wako ni kama unasuasua, endelea, endelea, endelea kuwa na subira. Nachokijali au nachokiamini mimi katika maisha yangu ni kwamba muda huu unazungumza ukweli sana kuliko kila kitu. Kwa hiyo wakati sasa ukifika, utanipenda, utakuja kucomment, utalike na kushare kwa watu wengine. Asante sana na Mungu akubariki. Tukutane sehemu ya pili.